Karibu Tuzo Online.
Sasa leo ngoja sasa tutoe taarifa rasmi ya nini ambacho tumepanga kufanya siku ya leo. Sasa kama mnavyofahamu, tuko katika mwezi wa Simba Day ambao inafanyika tarehe 19, na tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza na zinahitaji kufanyiwa mambo ya haraka haraka ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kawaida, mnakumbuka zamani tulikuwa na utaratibu wa kutangaza viingilio labda wakati wa wiki ya Simba, lakini unaona siku hizi unakuta siku ya tukio watu wanakuwa wengi uwanjani, wanashindwa kuingia, inakuwa vurugu mechi. Kwa hiyo mwaka huu kwa mara ya kwanza tunatangaza viingilio vya Simba Day wiki hizi mbili kabla. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kuambia kuhusu viingilio na kila kitu, ni vizuri tukaanza na kitu kinachoitwa slogan ya Simba Day mwaka huu, ile theme ya Simba Day mwaka huu. Mwaka huu tunakwenda na slogan ambayo inasema, tunasema Simba Day 2021, one team one dream. One team one dream. Lakini tunamaliza kwenye Kiswahili kwa kusema, maana Kiswahili ni muhimu kuweka neno ambalo watu wenye Simba yao watalielewa haraka. Tunasema asubuhi tu twendeni wenye nchi. Asubuhi tu twendeni wenye nchi. Kwa hiyo one team one dream. Asubuhi tu twendeni wenye nchi. Na one dream one team manake ni kwamba washabiki wa Simba tuko pamoja, tuna ndoto moja, timu yetu ni moja, na sote tunajua wapi ambako tunataka kwenda. Sasa katika viingilio tuna viingilio vya aina nne mwaka huu. Kiingilio cha kwanza ni kule tunaita mzunguko. Mzunguko. Kwenye mzunguko washabiki wataolipa mzunguko wanalipa shilingi 5,000. Mwaka jana ilikuwa 7,000, mwaka huu tumezingatia vitu vingi, tumeweka shilingi 5,000. Halafu kuna VIP BNC itakuwa shilingi 20,000. Halafu VIP A shilingi 30,000 na ile platinum tutaweka shilingi 200,000. 200,000 hii tumeipanga sio 200,000 ya hivi hivi. Wale ambao watalipa platinum tumeweka tiketi chache, na kwanza utapata jezi mpya ya Simba ya msimu huu. Mbili, utapata chakula kizuri, lunch safi kabisa ya siku iliyoendana na Simba Day. Tatu, watapata police escort kutoka sehemu watakaochukuliwa kwenda uwanjani. Nne, watakuwa na sehemu yao ya kukaa pale uwanjani. Tano, kutakuwa kuna usafiri wa kwenda na kurudi ambao utasindikizwa na askari. Kwa hiyo zaidi ya kuvaa jezi, safari pia watapewa na kofia za Simba. Na tumeweka utaratibu maalum kwa mtu ambaye atanunua tiketi, akienda kwenye maduka ya jezi ya kununua jezi mpya za msimu za Simba atapewa punguzo la shilingi 2,000. Kwa tiketi yoyote utakayonunua katika hizi tiketi ambazo tumezitaja nne, ukienda kwenye duka la kununua jezi mpya za Simba unapata punguzo maalum. Naomba nitumie nafasi hii kutangaza sasa surprise ya leo. Jana usiku, juzi usiku, tangu tufanye press ya juzi ya kutangaza mauzo ya uzinduzi wa jezi za Simba, tumepata maombi mengi kutoka kwa watu. Watu wanataka jezi. Jana usiku nilikuwa nazungumza na mchezaji wa zamani wa Simba Athumani Machupa, yuko Sweden. Anasema jezi lini? Maombi kwa viongozi, maombi kwenye matawi, maombi kila sehemu, watu wanataka kupata jezi za Simba haraka inavyowezekana. Demand imekuwa kubwa. Na kwa niaba ya uongozi niseme tumehemewa. Tumehemewa, mahitaji yamekuwa makubwa. Kwa hiyo sasa hivi natangaza kwamba jezi za Simba zinapatikana kuanzia saa hivi ninavyotangaza huu mkutano. Katika maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima, ukienda sasa hivi unapata jezi yako ya Simba unainunua. Sasa hivi ninavyozungumza, nchi nzima jezi ya Simba inapatikana. Tumeona washabiki wa Simba wana hamu na jezi yao, wanaona huko mbele, huko Jumamosi ni mbali. Kwa hiyo kesho matukio ya uzinduzi yataendelea kama kawaida na maelezo yote kuhusu jezi, kuhusu security features, kuhusu nini maana hizi jezi na mambo mengine kuhusu jezi zetu. Lakini kwa maana ya watu kuvaa jezi zao, uongozi umeona hauwezi tena kusubiri au kuzuia hii pressure ambayo washabiki wa Simba wana hamu na jezi zao za msimu unaokuja. Kwa hiyo jezi za Simba zinapatikana leo hii. Anayetaka jezi Zote kama tulivyosema, aina zote zinapatikana kwenye maduka ambayo tumeyatangaza. Uzinduzi wa kesho utafanyika katika namna ambayo tumeipanga. Utakuwa ni uzinduzi ambao tumeweka tofauti. Sidhani kama kuna timu nyingine hapa Tanzania imewahi kuzindua kwa utaratibu wa kesho, lakini Simba pamoja na wenzetu wa Vunja Bei tumeweka utaratibu wa uzinduzi ambao utaendana na hadhi ya Simba ya sasa kimataifa. Kwa hiyo taarifa zote kuhusu uzinduzi tutaendelea kuzitoa kuanzia leo baadaye, lakini sasa hivi wale wanaotaka wanaweza kupata jezi kupitia kwenye maduka Vunja Bei, na wale ambao wanataka kutumiwa jezi kupitia Simba app, unaweza ukanunua jezi ya Simba kupitia Simba app na ukapata jezi yako ambayo unaitaka. Kwa hiyo ningeomba hayo ndio machache ambayo tutaka kuyafanya leo. Lengo kubwa la mkutano leo ni kuhakikisha kwamba kwanza watu wanaingia uwanjani bila shida, watu wanajua nini maana slogan ya mwaka huu ya kuonesha umoja wetu na utayari wetu kwenda kuisupport timu yetu, lakini kubwa zaidi, baada ya pressure kubwa kutoka kwa wanachama wanaotaka jezi yao, tumeamua kwamba jezi na kesho, kuanzia kesho, kesho kutwa, kila mmoja anataka jezi yake awe ameipata. Naomba kuwashukuru